Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa waposti Diamond na Zuchu. Watu wengi bwana wanasema eti kwamba Mange Kimambi baada ya kubezi sana sasa hivi kwenye siasa, hawa watu ni kama hawaongelewi tena. Watu wanasema kwamba eti umbea ni kama umekufa soko. Watu hawafuatilii tena umbea, watu wako busy na maisha yao. Eti ni kweli? Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba eti tangu Mange Kimambi ageukie upande mwingine, upande wa pili wa siasa, watu hawafuatilii tena umbea, watu wamewasahau Diamond na Zuchu, kwa sababu watu ndo wanasema hivyo kwamba bwana watu wameshawasahau hawa watu Diamond na Zuchu, watu wamewasahau. Huyu hapa anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba kweli Mange Kimambi ndo alikuwa anawaweka mjini hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba ila Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Wewe si ndio ulikuwa kwamba wewe si ndio ulikuwa unawakataa hawa watu, unazunguka zunguka kama shanga kiunoni. Hata sio wa kukuamini kabisa. Sasa kwamba mtoto wa Kizenji kakutoweni kamasi. Anasema kwamba mtake mstake, uzuri sio wa sura au shepu, hilo mlielewe. Anasema ndo hivyo, kashaolewa na hamna cha kufanya. Huyu akasema kwamba bila Mange hawa watu hawazungumziwi kabisa. Huyu akaja akasema na wamedoda kweli, hakuna anayewafuatilia. Huyu akaja akasema kama hakuna anayewafuatilia mbona huko hapa ku comment? Kwa sasa kwamba Wangoni wana msemo wao unasema ugendigendi hapa uwikili, ugendigendi hapa uhikili. Maana yake umetembea tembea hapo umefika. Diamond umetembea tembea hatimaye kafika. Diamond ametembea tembea hatimaye kafika. Ugendigendili ugendigendi hapa uhikili. Huyu akaja akasema kwamba dawa zimekolea. Anasema kwamba Diamond Platnumz hana ujanja kwa Zuchu. Do, eti dawa zimekolea. Akasema pia kwamba my best couple, Mange Kimambi kanyamaza na wao wamesuswa. Eti Mange Kimambi kanyamaza na wao wamesuswa. So huyu hapa anaamini kwamba Mange Kimambi bwana ndo alikuwa anawaweka mjini hawa watu. Sasa hivi kanyamaza. Huyu hapa anasema na wao wamesuswa. Huyu akaja akasema kwamba ila Juma Lokole kweli anasema kwamba kweli nzuri sio kwa kujikomba huko. Anasema kwamba Zuchu wewe Wasafi, huyu sijui ameandika madudu gani. Kwa sababu kwamba hivi reception yao ni lini jamani? Huyu akaja akasema kwamba kuzama na kuzuka, kufa na kuzikana. Huyu akaja akasema pia kwamba uchawi upo. Uchawi upo. Huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kazunguka kote, alipoangukia ndo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, ndipo anarudi. Huyu akaja akasema kwamba sema Zuchu bwana fundi, anakava kote kote fiti. Huyu akasema pia kwamba ama kweli kuchopa chopa kwingi kuondoka na kinyesi. Huyu akaja akasema kwa nini please. Huyu akaja akasema pia kwamba jichanganye ubebe mimba uachwe. Huyu akasema kwamba ni mkewa utaachwa wewe na Shabani, sio Zuhura na Nasibu. Huyu akaja akasema karembo hakana complication zozote, natural beauty lady. Huyu akaja akasema kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz hawajaridhika kabisa msanii wao kumuoa Zuchu. Huyu akasema kwamba sio mashabiki, haters. Mara mashabiki wa kweli msanii wake akiwa na furaha basi na wao pia wanakuwa na furaha. Huyu akaja akasema pia kwamba wakakojoa wakalali hao, Zuchu tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba Tanzania ni haters and the jealous woman. Huyu akaja akasema pia kwamba sura ya Diamond Platnumz inaonekana ya unafiki kwa huyu binti. Huyu akasema kwamba lakini ndo mkewe mwaya. So nenda wewe kalale. Huyu akaja akasema pia kwamba slide ya kwanza nikajua mashalavu. Huyu akasema kwamba mimi nawaombea kwa Allah wajali ya watoto na nyumbani kwao pakajae furaha zaidi.
Huyu akasema pia kwamba nimependa vazi la Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee anayempenda Diamond Platnumz kwa mapenzi ya kweli. Hapa tuzungumzii wazazi wala ndugu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mganga Dalulu. Huyu akaja akasema pia kwamba pesa haiwezi kubadilisha utandale wa asili. Huyu akaja akasema kwamba wanapendezana kweli jamani. Kwa sababu kwamba kwani mimba ya Zuchu imetoka? Kwa sababu kwamba Mungu azidi kuwalinda na mabaya. Amen. Na mimi nawapenda sana. Kwa sababu kwamba jamani mbona wimbo mzuri sana wamependezana wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba picha zimewekwa caption, tutafute wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba kweli hizi picha za ndoa kabisa. My favorite couple. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hichi kilinge kwa sababu kwamba Simba la Masimba Dangote kumekucha. Akasema kwamba hakuna mwanamke wa Kizanzibari mbaya. Anasema kwamba wanajua sana kuwadhibiti wanaume wao. So huyu hapa anasema hakuna mwanamke wa Kizanzibari mbaya na ni wataalam sana wa kudhibiti wanaume zao. Kwa hivyo watu mkae kwa kutulia. Huyu akaja akasema kwamba picha ya kwanza nilijua wastara kweli tena. Kumbe Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ila Juma wewe ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba basi tumekwisha. Akasema kwamba ndo wenyewe ama. Huyu akasema pia kwamba mashallah, kwa sababu kwamba so Amanda disappeared. Kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama hawa malaika wawili. Wimbo mzuri sana. Kwa sababu kwamba haya wangefanya sasa white wedding. Mablack mpaka watesi wanywe sumu. Yakasema kwamba bila Mange Kimambi hawa hawana kiki hawa. Kwa sababu kwamba Diamond anaonekana kulazimishwa kupiga picha. Anasema da, namuonea huruma sana, anateseka sana Diamond. Huyu akaja akasema kwamba samani ndo mara ya kwanza leo unajiunga Instagram wetu, huyo ndo binti Msumi. Mashallah, mashallah, mpiga picha ni mkute Oysterbay. Niliona hii picha hadi nikamuota Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba wameanza kufanana, ila Juma Lokole kuna watu wameumbuka. Huyu akaja akasema kwamba minyota wetu wa Tanzania naipenda sana ikapo, acha tu. Kwa sababu kwamba Diamond anavyofurahi na amani tele inayojionesha kwa macho. Kwa sababu kwamba nasemaje slide tumbo kubwa hadi limegoma edit, mashallah Zuhura. So watu wanasema kwamba Zuchu ni ana mimba. Zuchu ni ana ujauzito. Kwa sababu kwamba Juma unajitahidi sana siku hizi kwa post hawa. Zuchu bado ana nyongo na wewe Juma Lokole.